Maji ni uhai. Maji ni chanzo cha furaha kwa kila mja anayefanikiwa kuyapata ili kutekeleza mahitaji yake. Si kunywa tu, kupikia ama kukoga pekee, bali hata katika sekta ya ukulima. Maji yanahitajika ili mazao yanawiri vyema. Palipo na maji hapakosi mazao mema. Mradi wa chakula wa Galana Kulalu ulioko katika kaunti ya Tana River na kaunti ya Kilifi unategemea maji kutoka mto Galana, mto usiokauka. Mradi huu ulianzishwa mnamo mwaka wa 2014 Novemba. Teknolojia ya kisasa ikipewa kipaumbele ili kurahisisha kazi hapa. Shamba hili kuu liko na ukubwa wa ekari milioni 1.75, upanzi wa mahindi ukipewa kipaumbele zaidi. Mbali na mahindi, kuna baadhi ya mimea ambayo iko katika majaribio.
We are also doing demonstration for other crops that are recommended for this area. We have quite a number of crops. We have sugar cane, we have pawpaws, that is the orchards, mangoes, all these crops, you'll be able to see them in the demonstration farm. We are demonstrating their cultivation under various irrigation technologies.
Ukulima huu wote ukiwa unatekelezwa kwenye ekari 10,000 kati ya ekari milioni 1.75, huku upanuzi ukiendelea.
Tumechukua huu mradi wa Galana ambao mnajua elimu yake ni kwamba tufikie ekari milioni 100, na huu mradi ukafunguliwa ukiwa 10,000 acres ambao ni ya kuangalia hii area kwa sababu haikuwa imekuzwa mahindi, ili tulete teknolojia pamoja na tuwe mbele kuongoza wale ambao watakuja baadaye wakaweze kutuongoza katika kufanya hiyo kazi.
Mradi huu ulibuniwa kwa lengo la kuzalisha chakula cha kutosheleza nchi nzima. Yote haya ikiwa ni kuhakikisha ajenda nne kuu za serikali zinafikiwa ifikapo mwaka wa 2030.
Hakuna nchi ambayo inaweza kuendelea bila kujitosheleza kwa mahitaji ya chakula. Chakula ni kitu muhimu sana kwa maisha ya binadamu yeyote, na nchi zote ambazo tunaongelea kila wakati kwamba ni nchi zimepiga hatua kimaendeleo, ni nchi ambazo zimejitosheleza kwa mahitaji ya chakula. Sio chakula tu, lakini chakula bora. Kwa hivyo mpango wa serikali ni kwamba sote kwa ujumla, wananchi wote tuwe na lishe bora. Kwa hivyo mradi huu ni mradi ambao ni hatua hiyo ya kuweza kupata lishe bora kwa wananchi wetu.
Mabomba na mashine za kupiga maji hadi mashambani hutumika kuhakikisha kuwa mimea inanawiri vyema. Misimu ya kuvuna mahindi huwa miwili kwa mwaka.
The average yield that we have been realizing on this crop is between 2,800 to the 3,200 kilograms per acre. And we are very hopeful that with maximization of irrigation water application, application of pesticides, we shall be able to increase the yield to maybe between 8 to 12 tons per acre.
Shamba kuu la Galana Kulalu linatarajiwa kuzidi kunawiri na kuzalisha kiwango kizuri cha mahindi ili kuwafikia matakwa ya nchi kupata chakula tosha. Levis Tunje, Home African Stories, Malindi.